Tafadhali.
Wafalme wa Pili nini?
4:26 inasema tafadhali.
Biblia Takatifu inasema hivi: tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki,
Na iseme tafadhali, piga mbio kwenda ukamlaki jirani yako.
ukamwambie hujambo, mume wako hajambo,
Ambia jirani yako ujambo. Tulia, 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 naenda na mimi. Muulize ujambo. Swali ya pili muulize. Msomaji. Swali ya pili, muulize habari za mme ama familia yake.
mume wako hajambo,
Muulize mme ajambo. Swali ya tatu muulize msomaji.
mtoto wako hajambo.
Muulize habari za mtoto, kwa sababu leo tuna induction. Muulize habari za mtoto wake, mtoto ajambo. Naam, akajibu.
Naye akajibu,
Sijui wewe wako amekujibu nini, lakini wangu wa maandiko matakatifu kasema nini?
hawajambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana, Mungu awabariki. Leo ni siku ya induction, na kabla sijaingia kwenye induction, naomba niweze kushukuru wazee kupitia mchungaji waliyeniruhusu nikasimame hapa. Sitaweza kuendelea bila kumsimamisha yule ambaye ni president wetu Elder Irungu atuevie. Elder Irungu, popote ulipo, tafadhali. Elder Irungu, asante sana. That's our first elder. Na pia vile vile kuna mtoto aliyesimama kama mgeni. Mimi nilikuwa makini sana. Kuna mtoto alisimama hapa mgeni. Simama, ni wewe. Tusalimie. Umetoka New Life. She's from New Life. God bless you, my sister, and feel most welcome to Ruiru SDA. Pia naomba niweze kushukuru aliyetukaribisha, alitukaribisha na akakosa kujikaribisha, teacher, my senior, Teacher Dorothy, please salimiana. Nikiwa chini yake kama kiongozi wangu wa Master Guide, tafadhali.
Nami nina mume, wacha simame wasalimie.
Asante sana Bwana Ondari, ni mzee nimejua kwa miaka mingi sana. Nashukuru sana. Naomba kwa sababu leo nina biashara moja tu ya Bwana Yesu Kristo. Naomba nikaweze kabla sijaweza kuanza, kama una simu msomaji, kama una simu naomba ukaiweke silent. Na watoto naomba mkanyamaze. Naomba ukiwa na simu ukaiweke silent, kwa sababu maandiko inasema nini? Habakkuk 2 verse 20. Inasema nini? Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, na dunia ifanye nini?
Inyamanze.
Inyamaze. Jambo la pili nitaomba ukalifanye ni ukaweze kutafakari. Uweze kutafakari nitakapokuwa nazungumza kwa maana katika Isaya 1:18 inasema ya kwamba njooni tusemezane, asema nani? Sio mimi nataka kunena, lakini Bwana anasema njooni tusemezane. Tafakari ninapokuwa nazungumza. Jambo la mwisho ukaweze kuyafanya, ukaniombee, kwa maana mimi ni dhaifu, ni kiumbe kidhaifu, lakini Bwana akafanye jinsi alivyofanyia mtumishi wake Yeremia katika Yeremia 1:9 anasema, kisha Bwana akanyosha mkono wake akaniguza kinywa changu na akaniweka maneno yake. Mungu akanitumie kadri ya mapenzi yake. Sasa tukaweze kurudi kwenye mada kwenye fungu letu ya leo. Msomaji ni katika Ruthu. Ruthu ni kutoka Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth is the number 98 in the Bible. Twende katika kitabu cha Ruthu. Ruthu 1:16 inasema nini, msomaji?
Biblia Takatifu inasema hivi: Naye Ruthu akasema,
Na iseme. Naye Ruthu akasema,
usinisii nikuache,
usinisii nikuache,
nirejee nisifuatane nawe,
nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nami nitakwenda, mahali utakapokaa nami nitakaa,
maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu,
watu wako watakuwa watu wangu, naye Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa
Zaidi ya yote, pale utakapokufa nami nitakufa hapo hapo,
nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa.
na hapo hapo ndipo nami nitazikwa.
Bwana anitende vivyo na kuzidi.
Naomba Bwana anitende hivyo nilivyoomba. Bwana Mungu asifiwe.
Amina.
Tuombe. Litukuzwe mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi. Naja mbele zako jinsi nilivyo. Mimi ni mnyonge mdhaifu. Naomba ukanitumie kama chombo, ukanifiche nyuma ya msumari, na ukaweza kunena na hao watoto wako. Ni umati umeweza kuketi, wanaomba wakasikilize sauti yako Bwana. Leo wewe uliona vyema huyu kiumbe kidhaifu akanene mbele ya watoto wako, ukanitakase. Mungu, naomba ukanitumie mimi kadri upendavyo. Litukuzwe jina lako leo na hata milele. Ni katika Kristo nimeomba na kuamini. Naomba nikaweze kuenda katika hii habari. Nimeweza kuangalia nilipokuwa nimesoma hii fungu, nikaweza kuipea kichwa ambayo inasema ya kwamba ni Moabite by birth but Hebrew by choice. Ni Moabu kwa kuzaliwa, lakini kwa kuchagua ni Muisraeli ama Muibrania. Wakati huu katika maandiko matakatifu kuna wanawake wengi wameweza kutajwa. Lakini kabla sijafika hapo, swali naomba nianze na hili swali na ujiulize mimi pamoja na wewe. What, who and what are you committed to? Committed to? Are you committed? Commitment yako iko wapi? Wewe ni nini ambayo nilipokuwa natafuta hii neno commitment ikaniambia kujitolea. Wewe ukajitolea kwa kitu gani? Je, ni familia yako? Je, ni kazi yako? Je, ni watoto wako? Je, ni kanisa? Ama umejitolea kwa ajili gani? Siku hizi watu wameacha kujitolea. Kitambo kile watu walikuwa wanajitolea kwa ajili ya kanisa, watu walikuwa wanafanya kazi ya Bwana kwa joto. Lakini siku hizi unapochagua watu utapata mibarua zinaandikwa wakisema sitaki kazi mwaka huu, mimi nimechoka, mimi I am retired. Na mtu amekuwa retired ni kijana mdogo. Wengi leo hii wamechoka kujitolea kwa ajili ya kanisa. Hata kuna ujenzi ya kanisa inaendelea, ni msukumo tunasukumwa ili tukajitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kuna crusade inakuja, lakini watoto wa Mungu wamechoka. Sio kwa kanisa tu, hata kwenye biashara watu wengi wamechoka. Wale wanunuzi wamechoka, wale wa kuuza wamechoka, na hata kwenye kazi watu wamechoka kujitolea, kwa sababu wengi wako hapo wakisema hivi, mimi niko hapa ili nikaweze kupanda ngazi nipate kitu ya kufanya. Sijui wewe umejitolea namna gani kwenye ndoa yenye ilikuwa nasema hadi kifo kitutenge, imekuwa ni event ya 90 days. Watu wamechoka na mandoa. Lakini kwenye hadithi hii leo tunapata habari moja na mfano bora kwa mmoja aliyefanya commitment.
Na wanawake wengi wameweza kutajwa ndani ya maandiko matakatifu, wengi mno. Lakini katika maandiko matakatifu kuna wawili tu wameweza kuitwa baada jina lao limeweza kuitwa Biblia mbili, amina, Biblia mbili ama niseme vitabu viwili imeweza kuandikwa baada ya wanawake. Hiyo ni Esther pamoja na Ruthu. Sitazungumzia Esther, lakini leo ninamzungumzia huyu mwanadada anayeitwa Ruthu, kwa sababu huyu mwanadada nilipokuwa nasoma hadithi hii, kitabu inapoandikwa ya Ruthu, hii ni nyakati ambazo wana wa Israeli waliweza kumkosea Mungu, wana wa Israeli waliweza kumtendea Mungu mabaya, waliweza kufanya dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Wana wa Israeli walipotenda dhambi, Mungu akaweza kutumwa waweze kupigwa. Mungu alipotuma akaona wakipigwa bado wasikilizi, Mungu akatuma njaa, na njaa ikaanguka katika nyumba ya Yuda. Njaa ikaanguka katika nyumba ya Israeli, taifa teule. Njaa ilianguka kwa sababu kutosikiliza sauti ya Mungu. Njaa ilianguka kwa sababu hawa walikataa kusikiliza sauti ya Mungu. Walipokuwa kusikiliza, maandiko matakatifu yanasema kukatokea jamaa mmoja anayeitwa Elimeleki aliyekuwa ni nyumba ya Yuda. Huyu jamaa akaamua kuondoka kuenda katika nchi ya Moabu. Njaa imezidi, huyu jamaa aliamua kutoroka kwenda katika nchi ya Moabu. Anatoka katika nchi ya Yuda, anatoka kwenye nyumba ya maombi, anatoka kwenye nyumba ya ibada na anakimbia katika nchi ya Moabu, mahali ambapo Mungu katika Zaburi 108 fungu la 9 Mungu anasema ya kwamba ni sawa na ile besheni yake ya kuoshea mkono ya uchafu. Wanakimbia katika taifa ambao Mungu aliweza kulaani, wakatoroka. Hawakutoroka tu Juda, ni sawa na kutoroka uso wa Bwana. Walitoroka machoni pake Mungu. Huyu jamaa na familia yake, alikuwa na watoto watatu. Alikuwa yeye pamoja na mke wake Naomi, alikuwa yeye pamoja na kijana yake Kilioni, alikuwa yeye pamoja na kijana yake Melon. Alikuwa akatoroka, wakakimbia, wakaenda mpaka nchi ya Moabu ili wakaweze kujificha huko Moabu, mahali ambapo kwa Mungu aliweza kukataa. Wanatoroka kwa sababu gani? Kwa sababu shida iliyopatikana huko Juda. Yaani hawa watu hawakuamini ya kwamba Mungu ana uwezo wa kubadilisha maneno. Hawakuwa naamini ya kwamba huyo Mungu wangevumilia, wangefanya jambo ambalo ninapendeza Mungu, Mungu angeweza kuleta mabadiliko katika nyumba ya Yuda. Wakaweza kwenda kutafuta usaidizi katika nchi ya Pagan. Maandiko matakatifu inasema ya kwamba walitoka na wakaweza kuenda katika nchi ya Moabu. Walipofika Moabu, katika nchi ya Moabu, jambo iliyemfanyikia Elimeleki, Elimeleki walitoroka. Maandiko matakatifu inasema ya kwamba waliweza kutoka ili wapengine walienda wakae kwa muda kidogo, lakini walipofika huko walikaa sana. Na mtu hapa anaelewa jinsi hivyo ndio dhambi inavyotufanyia sisi. Dhambi itakutoa na ikupeleke mbali, na ikikupeleka mbali itakufanya ukakae zaidi huko, na ukikaa huko zaidi na itakufanya ukapatana madhara ya dhambi na huko dhambini. Mwovu shetani ni njia anatumia. Wakatoroka, wakaweza kuenda kuketi. Maandiko inasema ya kwamba wakukaa muda kidogo, walikaa sana miaka mpaka watoto wakakuwa wakubwa, mpaka wakaoa. Nini ikamfanyikia hawa?
Elimeleki akafa. Huyu Naomi akabaki mjane. Elimeleki akafa, Naomi akabaki mjane na vijana wake wawili. Hao vijana pia walioa, wakaoa katika nchi ya Moabu. Wakaoa katika nchi ya Moabu, mahali ambapo Mungu alikataa. Wakajitia nira na wale Mungu aliwakataa. The yoke with unbelievers. Kuna hii habari hamtaki kusikia. Siku hizi Waadventista wataki kusikia, aswa vijana wetu wataki kusikia wanaposema usijitie nira na wasioamini. Wakati wa Korintho wa pili 6:14 inaposema kwamba usijitie nira na wasioamini. Hawa walifanya hivyo kwa sababu gani? Usijitie nira. Mnapojitia nira mnakuja kuwa mwili moja, imani moja, mwili moja, mafikirio moja, hata kutembea kwenu ni moja, matendo yenu ni moja, na wewe umejitia nira na wale wasioamini. Ni habari hatutaki kuyasikia, haswa vijana wa leo wanasema hizo ni mambo za old school. Ya sawa, sisi tuko old school, twashukuru tuko old school, lakini siku hizi hata kwaya iendelee kwa sababu tulijitia nira na wasioamini. Siku hizi hata injili ya ujumbe wa malaika watatu iendelee kwa sababu tulijitia nira na wasioamini. Siku hizi ile joto tunaimba tu, tupe moto wa uhai uliokuwa waka ndani ya wazee wa zamani, haiwezi waka kwa sababu tulijitia nira na wasioamini. Amos 3:3 anauliza, je, wawili wanaweza tembea pamoja wasiokubaliana? Kwa sababu wengi wanasema ya kwamba ati oh, nitamfanya, nitamgeuza, ni njia ya evangelism. Ni nani aliyekupea uwezo ya kumbadilisha mtu? Ambia yeye ukweli. Kama unataka tuwe pamoja, jua lazima ujue maandiko matakatifu. Kama unataka tutembee pamoja, jua mimi ninatii sheria za Mungu. Kama unajua tunataka utembee pamoja, ni lazima ukubaliane na imani yangu. Mimi ninaamini ya kwamba Christian should date a Christian. Christian should marry a Christian. Adventist should marry Adventist. And Adventist should date an Adventist. That's the truth of the matter. Tuwache kujitia nira na wasioamini. Elimeleki watoto wake Malon na Kilion wakajitia nira na wale wanawake wa Moabu. Ni nini iliwapata? Malon akafa, Kilion akafa, wakaacha wanawake wake zao wawili, Orpa pamoja na Ruthu, wote wamebaki. Sasa tuna wajane watatu, tuna Naomi, tuna Ruthu na tuna Orpa. Wote wameweza kukufa, wameweza kubaki wajane, samahani, kwa sababu wanaume their husbands wote wameweza kupumzika, wamebaki wote ni wajane kwa sababu walikimbilia katika nchi Mungu aliweza kukataa, wakabaki hao wajane. Naomi alipoangalia akasema, hapana, nimesikia habari ya kwamba yule Mungu ameweza kutenda maajabu. Nimesikia habari ni ya kwamba Mungu ameweza kufanya makuu pale Bethlehemu. Nimesikia Mungu amefanya maajabu katika nyumba ya Yuda. Mimi ninarudi nyumbani, mimi ninarejea nyumbani. Naomi akaanza safari, yeye pamoja na Ruthu na Orpa. Alipokuwa barabarani, Naomi akasema, ngoja, wait, ngoja kidogo. Mkiniangalia mimi nimezeeka, mkiniangalia mimi Sina uwezo wa kupata mume mwingine, na hata kama nitapata mume mwingine siwezi zaa mtoto mkamngojee awe mume wenu. Na mkiniangalia mimi nimeishiwa hata na fedha na hela, nimebaki maskini. Mkiangalia mimi hata urembo imeenda, mimi ni nyanya mzee. Ninaomba nyinyi fanyeni hivi, rudini makwenu mkaweze kufurahia matunda ya kwenu. Orpa akaangalia. Orpa alikuwa katika njia panda, kwa sababu alikuwa anaenda lakini anafikiria mazuri ya kwao. Anaenda lakini anakumbuka furaha ya Moabu. Anaenda lakini anakumbuka yale ambaye miungu wa katika nchi ya Moabu. Orpa akafanya uamuzi ya kurudi katika miungu wa Moabu. Aliporudi katika nchi ya Moabu, katika hii context nililinganisha Orpa na wale wa Adventist ama wale wa Kristo ambaye kwa hakika wameweza kukua exposed to the gospel of Jesus Christ, but they don't know Jesus. Why? They are in the church, they are in the building, but not in the body. They are in the sanctuary, but not in the spirit. Wote wako ndani ya hekalu hapa, wote wanasema Yesu anarudi, lakini kiroho wako hapa tu kimwili. Kimwili Yesu Kristo hayuko ndani yao. Wako ndani ya hii jengo, lakini Yesu huyo Kristo hayuko ndani yao. Wako hapa tu kufanya ya kwamba sisi ni Waadventista wa Sabato, lakini huyo Yesu bado hawajaweza kumtambua. They know those are the Christians ambao wanamjua yule mchungaji wa Zaburi 23, wanajua Zaburi 23, lakini hawajui mchungaji. They know the religion, but they don't know the relationship. They know the Lord's Prayer, but they don't know the Lord. They know the commandments, the 10 Commandments. They know on fingertips, but they don't know the honor of the 10 Commandments. They are like Orpa. Orpa aliamua kurudi Moabu katika Mungu wake. Hakuna mahali pengine maandiko matakatifu yanazungumzia tena Orpa. Sasa kuna uwezekano, na nilipokuwa nafanya uchunguzi, Orpa alikufa bila kumjua Mungu kwa sababu aliamua kurudi katika Mungu wake. Wewe unapopatana na changamoto, je, unaamua kurudi katika miungu ya baba zenu ama unaamua kumfuata huyu Mungu? Ni tofauti na Ruthu. Ruthu alisimama kidete akatofautiana na huyu anayeitwa Orpa, na akasema, akafanya uamuzi. Wote walikuwa sawa, their past ilikuwa ni sawa, maisha yao yaliyopita ni sawa, hata maisha yao ya future, ya present, sorry, ni sawa, kwa sababu walikuwa wote wa Moabu, wote wamekuwa wajane, lakini they don't have the same future. Hawana future same. They don't. They don't. Hawana. Kwa sababu Orpa alitamani kuishi maisha ya ya Mungu, lakini hakuweza kuachilia miungu wa Moabu. Lakini Ruthu akasimama, akaweza kufanya uamuzi. Na uamuzi Ruthu alifanya, alisema mimi sitaachana na wewe, mimi nitaweza kuambatana na wewe, mimi watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Kutoka leo mimi nitakuwa Mmoabu kwa kuzaliwa, lakini kwa kuchagua nitakuwa namtumikia Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye Mungu. Ruthu akaamua future yake. Kwa nini Ruthu akamfuata Naomi? Kwa sababu ile Ukristo Ruthu alikuwa naona ndani ya Naomi ilimfanya akaweze kumfuata Naomi. Na leo katika jina la Yesu, kila aliyeketi hapa anahitaji Naomi. Kila mtu aliyeketi hapa anahitaji Naomi. Kila mwanadada, kila hawa vijana wadogo wanahitaji Naomi. Hawa vijana wadogo wanahitaji Naomi. Wasichana wanahitaji wamama ambao wamekomaa kwa imani, ambao atawaambia wewe simama, wewe jipake perfume, wewe weka nywele yako vizuri, vaa vizuri. Anamwambia no, leo umeivaa ile iko tight sana. Hapana, hatuvai hivyo. Wanahitaji Naomi ambaye ako ndani ya kanisa. Kila kijana anahitaji Naomi. They need a godly older person. Sio wa kusengenya. Kwa wale wamama wetu wazee wenye uko ndani, tunahitaji wamama wa kutuongoza, wale ambao wamejawa na Mungu, wale ambao ukiangalia Ukristo wake imejawa na neema ya Mungu. Mahali ambapo unafanya kazi, je, utakuwa Naomi? Kwa sababu Naomi alikuwa na Ukristo ndani yake ambaye ilifanya na Ruthu akasema ya kwamba mimi nitaambatana na huyu Naomi. Ruthu akakwamilia Naomi. Wakati Naomi alijaribu kumkanya akarudi, Ruthu akasema hivi, msomaji 16-17. Ruthu,
Biblia Takatifu inasema hivi.
inasema sasa, iseme.
Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa.
Naam.
Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami.
Ruthu aliweka commitment, na hizi commitment nikaziweka kwa mara tatu. Ya kwanza, commitment ambaye Ruthu aliweka, hii commitment ilikuwa costly, ilikuwa na gharama ya juu. Kwa sababu gani? Hii commitment ilikuwa na gharama yake. Alikuwa anajitoa akijua Naomi ni mzee, hawezi tena kupata mtoto. Alijitoa akijua Naomi hawezi pata mme tena, lakini bado Ruthu anajicommit akiambia Naomi, mahali utakapokwenda mimi nitakwenda na wewe. Aliambia Naomi, wewe mahali utakapolala nitalala na wewe. Aliambia mama mkwe, haijalishi hauna mtoto, haijalishi umebaki mjane, mimi nitaenda na wewe. Ndio wimbo ikasema ya kwamba nitaandamana. Inasemaje? Nitaandama kote,
Nitakuandama kote, nitakapoagiza.
Sijui wewe Tolea kwa Yesu namna gani? Uko tayari kuandamana na Yesu kote, haijalishi ni vilindini, wewe uko tayari kumfuata Kristo. Ama kesho ukipata magonjwa, wewe umewachana Kristo. Kesho ukikosa jambo ambalo ulikuwa unataka, umewachana na Kristo. Wale ambao wanajicommit leo walikuwa ni watoto wa Adventista, lakini leo kwa kuchagua wameamua kukua kwenye club ya Adventurers, wameamua kukua kwenye club ya Pathfinder. Ni uchaguzi ambao wanafanya. Wewe je, utajitolea, utajicommit kwenye hiyo club kwa hali na mali? Wewe kwa Kristo, wewe utajitolea kumfuata Kristo, haijalishi ni nini unapata, wewe mfuate Kristo. Ama ukipata jambo ambalo ulikuwa unataka au ipati, leo unaamua kurudi Moabu kama Orpa. Ruth alifanya uamuzi ambayo ina gharama. Ugharama ya Ukristo, Ukristo ni gharama. Msalaba. Ukristo kuna gharama, lazima ubebe msalaba na kujinyima. Ruthu akaamua kumfuata Naomi, akaamua kufuata imani ya Naomi, akaamua kumfuata mama mkwe na kumlinda na kumtunza, ajalishi mtoto wake amekufa. Jambo la pili, Ruthu akaamua, Ruthu akasema it was a long term. The commitment, it was a long term commitment. Akasema mahali utakapokufa nitafanya nini? Mahali utakufa nitafanya nini? Until death do us apart. Hadi kifo itutenge. Ruthu akaamua hii Ukristo sio ya kuchezea, hii Ukristo sio ya kujaribu, hii Ukristo sio ya kuachwa juu sasa watu hawakukuja maombolezi kwenu. Hii Ukristo sio ya kuachwa kwa sababu ati watu hawakuja kuona ukiwa hospitalini. Hii Ukristo sio ya kuachwa na mambo madogo madogo, sio Wakisii wamefanya nini, sio Wakikuyu wamefanya nini. Ukristo ni gharama, ni ukuamua kumfuata Kristo, ni umfuate hadi mwisho. It is a long term. Haijalishi unapitia milima na mabonde, haijalishi kuna changamoto, haijalishi hiyo Kristo unaona kana kwamba unadidimia, haijalishi unaona kanisa ni kana kwamba inaanguka. Wewe uliitwa na Yesu Kristo ukamtumikie. Ruthu akasema mahali utakufa nami nitakufa. Stanza 4 ya hii wimbo inasemaje? Koi. Stanza 4. Inasema stanza ya mwisho, samahani, ni stanza ya mwisho inasema
Ijapo wanipeleka vilindini mwa giza, wewe uliyatikisa, na mimi nitaandama.
Haijalishi unaenda wapi, wewe mfuate. Ruthu aliamua the long term, it was a commitment. Haijalishi itafanya kazi ama itafanya. Ajui kama huko Israeli, ajui kama huko Ibrania atakataliwa ama atakubaliwa, lakini yeye anasema mahali utakapokufa nami nitakufa. Ruthu ameamua hii commitment iwe ni long term. Ya tatu na ya mwisho, Ruthu akaamua it was a spiritual commitment. It was costly, it was a long term, and it was a spiritual commitment. Akasema na Mungu, pati ya mwisho anasema na Mungu. Soma fungu la mwisho, pati ya mwisho inasema na Mungu afanye nini? 17 inasema naje? Where thou diest, I will die, and there will I be buried. The Lord, the Lord do so to me. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
May the Lord do so to you. Ruthu akaamua, Ruth was a Moabite by birth. Alikuwa Moabu kwa kuzaliwa, lakini alikuwa Mwisraeli ama Mwibrania kwa kuchagua. Alichagua kuambatana na Naomi, alichagua kuweza kuambatana na watu wa Naomi, alichagua kuambatana na Mungu wa Naomi. Ruth chose to stick with Naomi. Ruth chose to stick with Naomi's people. Ruth chose to stick with Naomi's God. Haijalishi wewe unafanya uamuzi gani. You can be a Moabite by birth, but a Hebrew by choice. The Bible says, then Ruth, Naomi wakarudi Bethlehem. Walipoingia kwenye city, watu wakaanza kumsengenya Naomi. Watu wakasema, huyu Naomi kwa sababu alikuwa mdogo, sasa ni mzee. Alikuwa na mme, sasa ni mjane. Alikuwa na watoto, sasa hana watoto. Alikuwa na pesa, sasa hana pesa. Watu wakaanza kumsengenya kwa sababu kuna watu wanakujua zaidi unavyojijua. Watakusengenya tu, watakuongelea tu. Walipoanza kuongea, Naomi akamwambia, msiniite Naomi, bali muniite Mara, kwa sababu jinsi Mungu alinifanyia, jinsi Mungu alinipa kichapo, ni kichapo ya hasira, ghadhabu ya Mungu iliniangukia. Msiniite tena Naomi, muniite Mara. Ruth, Naomi akamwambia, msiniite Naomi, muniite Mara. Na Ruthu pamoja naye wakaweza kurejea katika Bethlehem, wakaweza kurejea katika Bethlehem. Ruthu ambaye alikuwa ni Moabu, Ruthu ambaye hakuwa wa kanisa, kwa sababu tunajua jinsi tunavyoongelea wale wa nje wenye sio wa kanisa. Tunasema ya kwamba tunapenda sana wale wa nje, tunapenda sana uinjilisti, tunapenda sana kuweza kusupport uinjilisti, tunapenda sana kujitoa kwa ajili ya uinjilisti, tunapenda sana kufanya injilisti, tunapenda sana. Lakini usije ukachafua kanisa yetu na uinje wako. Don't bring your outsider in our church. Hivyo ndivyo tulivyokusengenya wale waliokuja wageni. Haikuwa mbali na nyakati hizi. Walianza kumsengenya Ruthu, wakamuongelea, wakamwangalia, wakamzungumzia, wakamsema, wakamsema sema. Naomi akawaambia, sikiliza Ruthu, Ruthu sikiliza. Mtoto wangu sikiliza, wewe usijali, wewe njoo tuende kanisani, wewe njoo tuende kanisani. Hao wanayekuzungumzia sio hivyo jinsi walivyo, sio hivyo jinsi unavyo wanajifanya wako. Ninajua tabia zao, zingine hata hawawezi sema. Hawa watu wanayekuzungumzia ninawajua zaidi wanavyosema, zaidi wanavyojifanya ni wao. Njoo tuende kanisani. Njoo tuende kanisani. Kila moja hainahitaji Ruth. Kuna uwezekano uko ndani ya kanisa, watu wengine wataki kukaa karibu na wewe kwa sababu pengine ulikuwa ndani ya ma drugs, pengine ulikuwa mlevi, pengine ulipata mtoto kabla hujaoleka, pengine uko ndani ya kanisani watu wataki kuzungumzia kwa sababu uliachwa na mume ama na mke, watu wanakuzungumzia. Lakini Naomi anasema hivi, njoo tuende kanisa, kwa sababu leo unaweza kufanya uamuzi. Mungu anaweza tumia huyo Naomi. Mungu anaweza tumia huyo awe kama Naomi. Mungu anaweza tumia huyo jinsi alivyotumia Naomi. Anasema huyo anaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu. Don't look down to the people. Usiwaangalie watu ukawadharau ndani ya kanisa. Usiangalie watu Ukawadharau. Ruth, namalizia nikisema hivi, Ruth alianza kuanza kujitafutia yeye pamoja na mama mkwe, wakaanza kujitafutia jinsi watakavyoendelea na maisha yao. Walivyoendelea kutafuta, wa siku moja Ruth akaenda kutafuta kwenye uwanja, akakutana na jamaa mmoja ambaye anaitwa Boaz. Aliporudi Naomi akamuuliza, msichana wangu, umetoa haya yote wapi? Umeiokota wapi yote haya? Akamwambia, nilikutana na jamaa anaitwa Boaz. Ulikutana na Boaz? Nikakutana na Boazi. Alikuwa mtu mzuri, alikuwa mzuri mno kwangu. Alinikaribisha na akanifanya hata nikule na watoto wake. Ruthu na akamwambia, Naomi akamwambia, basi usiondoke karibu na hao, usiondoke karibu na, kwa sababu huyo ni jamaa wetu. Huyo Naomi akamwambia Ruthu, wewe fanya hivi kwa sababu huyo jamaa anaweza kuwa ni msaada sana kwetu. Huyo alikuwa kinsman katika maisha ya Naomi na Ruthu, kwa sababu hata leo tunahitaji huyo kinsman katika maisha yetu. Katika siku ya leo tunahitaji Boaz ndani ya maisha yetu. Katika siku ya leo tunahitaji Boaz katika safari yetu ya imani. Akakaa huko Ruth, Naomi akamwambia jinsi atakavyofanya, na akafanya na akaweza na Boaz akaweza kupendezwa na Ruthu. Na alipopendezwa, lakini kuna jamaa wa karibu zaidi ya Boaz ambaye anafaa akamuoe Ruthu, lakini Boaz anatumia njia ambayo inafaa kama desturi ya kitambo, ni sharti akavue viatu. Akapeleka habari hizi, jamaa akaambiwa akanunue shamba ya Elimeleki, na akasema basi mimi nitanunua kwa kukomboa. Alipoambiwa ya kwamba anunue kukomboa, na akaambiwa utanunua pamoja na Ruthu, akasema basi mimi siwezi, na akavua kiatu. Boaz akasema na ikue na iende kwenye rekodi siku ya leo, mimi nimemnunua huyu, nitanunua shamba ya Elimeleki pamoja na kumlinda Naomi na jamii yake yote ikiwemo Ruthu. Na Boaz akaweza kumnunua Ruth kwa mke wake. Then Boaz na Ruthu wakamzaa Obed. Wakamzaa nani? Twende. Boaz na Ruthu wakamzaa nani? Obed akamzaa Yese. Akamzaa nani? Yese akamzaa David. Akamzaa nani? And David became the king of Israel. Daudi akawa mfalme wa Israeli. Na katika huyu Daudi ndiye mahali ambapo tunaambiwa Yesu Kristo ameweza kutoka. Katika huyu Daudi ndiye Yesu Kristo amezaliwa. Katika damu ya Daudi ndiye Yesu Kristo amezaliwa. Yesu Kristo amezaliwa kupitia kwa damu ya Ruthu. Yesu Kristo amezaliwa kupitia damu ya huyu Moabu aliyeletwa na Naomi. Yesu Kristo siku ya leo amezaliwa na ni mkombozi wetu kupitia kwake huyu Ruthu. Kama ingekuwemo Ruthu, pengine hatungekuwa na Yesu Kristo angezaliwa katika hii damu ya Daudi. Yesu Kristo amezaliwa kupitia damu ya Ruthu. Boaz alimnunua Ruthu awe mke wake. 2000 years ago Yesu Kristo alienda Kalvarini, akaweza kusulubishwa mchana peupe, akaweza kupigwa mijeredi, akaweza kudungwa msumari, akawekewa taji ya miiba ili akanunua mimi pamoja na wewe. Kama Peter anasema ya kwamba tujue ya kwamba tumenunuliwa kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. 2000 years ago Yesu Kristo alitununua. Leo tunapotafuta Boaz, tunamtafuta Yesu Kristo. Leo unapotafuta Boaz ndani ya maisha yako ni Yesu Kristo. Unaweza kuwa ulizaliwa kuwa mwenye dhambi, Lakini leo una uamuzi ya kutokuwa mwenye dhambi, kumfuata huyu Yesu Kristo. Inawezekana wewe ulizaliwa ukiwa una shida, lakini leo Yesu Kristo anakupea nafasi ya kufanya uamuzi. Unaweza kuwa ulizaliwa ukiwa wewe sio msafi, lakini unaweza fanya uamuzi ya kuweza kusafishwa. Kuna uwezekano ulizaliwa ukiwa Moabu, lakini leo una uamuzi ya kufanya uwe Mwibrania. Kuna yule ambaye anafikiria yeye ni Mwibrania kwa sababu ako ndani ya kanisa, lakini ninakwambia uamuzi ya leo, tunahitaji Ruthu, tunahitaji Naomi, tunahitaji Naomi, tunahitaji Boaz ndani ya kanisa ili tukaweze kufanya uamuzi. Na huyu Boaz leo ambaye ametununua tuwe wake ni huyo Yesu Kristo. Alimwaga msalabani, alimwaga damu msalabani. Ninajivunia kupeleka injili ya Yesu Kristo. Ninajivunia kuwa mtoto wake kwa sababu alinikomboa nilipokuwa sijiwezi, kwa sababu alinikomboa nilipokuwa mwenye dhambi, nilipoachwa upweke, huyo Yesu alinikomboa. Ninajua mahali aliponitoa, ninajua safari aliyetembea na mimi. Huyo Yesu Kristo anaweza kutendea makuu. Unahitaji kufanikiwa ndani ya maisha yako, njoo kwa Yesu Kristo. Unahitaji watoto wako kufanikiwa, njoo kwa Yesu Kristo. Je, wewe ni mwenye dhambi? Kuna dhambi inakulemea, unashangaa nitakuiacha vipi? Kuna mtoto wako ameweza kulemewa na dhambi, unashangaa ataiacha vipi? Lakini leo kuna Yesu Kristo ambaye alizaliwa kupitia kwa ukoo wa Daudi. Tunaposoma historia kwa kuzaliwa kwake Yesu Kristo, lazima tumpate Ruthu. Huyo Yesu alizaliwa kupitia kwa Yese, alizaliwa kupitia kwa Obed, alizaliwa kupitia kwa Ruthu ambaye alikuwa Mmoabu. Yesu Kristo anakuita leo, anakuambia njoo mwanangu, njoo ufanye uamuzi. Ni uamuzi wewe unafanya kumfuata Yesu Kristo. Ni uamuzi ambao unafanya kuacha dhambi. Ni uamuzi ambao unafanya kumjua huyo Mungu. Ni uamuzi ambao unafanya kumjua mchungaji wa Zaburi 23. Ni uamuzi ambao unafanya kumpenda huyo Yesu Kristo kwa sababu alikufa msalabani kwa ajili yako, kwa sababu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe kwa ajili yako, kwa sababu huyo Yesu Kristo ndiye aliweza kuteswa kwa sababu yako, kwa sababu huyo Yesu aliweza kupata aibu akiangikwa msalabani kwa ajili yako. Huyo Yesu alikufa na baada ya siku 3 huyo Yesu akafufuka. Huyo ndiye Yesu ninayeamini, huyo ndiye Yesu ninayehubiri leo, huyo ndiye Yesu anayekuita leo, huyo ndiye Yesu anayeokoa siku ya leo. Nakwambia njoo kwa huyo Yesu, njoo akuokoe. Huyo ni rafiki, anasema ya kwamba unaweza fanya uamuzi siku ya leo hata wewe uwe rafiki wa Yesu Kristo. Ajalishi, Yesu anakuita jinsi ulivyo. Koi 140. Yesu anakuita jinsi ulivyo. Orpa alikuwa na uchaguzi sawa na Ruthu. Koresta wanapokuja. Orpa alikuwa na uchaguzi sawa na Ruthu, lakini alichagua kurudi Moabu. Ruthu alikuwa na uchaguzi sawa na Orpa na akaamua kuacha miungu wa Moabu. Je, bado kuna miungu ndani ya maisha yako? Inaweza kuwa ni pesa yako, inaweza kuwa ni biashara yako, inaweza kuwa ni kitu fulani imekuwa miungu ndani ya maisha yako. Lakini leo unaweza fanya uamuzi ya kutoka Moabu na ukaweze kusafiri hadi nchi uwe Muibrania, a Moabite by birth but a Hebrew by choice. Ni uamuzi utakaofanya na useme Mungu atakuwa 140. Anapoimba, kama kuna uamuzi unayetaka kufanya leo, ni uamuzi, silazimishi mtu, ni wewe unajua ni nini, uamuzi gani unayetaka kufanya ndani maisha yako, ni nini naye kusumbua leo na kuita ukatoke Moabu na ukuje ukue Muibrania kwa kuchagua. Toka kwa Moabu wa kuzaliwa, lakini ukuje ukuwa Muibrania kwa kuchagua. Namba 140 anakuita, anasema jinsi nilivyo. Nipe wimbo.
Nitoe hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ulivyoniita Bwana Yesu, sasa naja.
Njoo jinsi ulivyo.
Hivi nilivyo, si langu kujiosha roho yangu, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu, sasa
Tusimame wote, tusimame. Tusimame juu. Tusimame. Anapoimba, fanya, piga hatua. Wewe ndio unajua uko na Moabu kwa njia gani. Ni uamuzi ya kufanya uje uwe Mwibrania kukuchagua. Chagua huyo Yesu. Njoo jinsi ulivyo.
naja hivi nilivyo, sioni naviosha roho yangu, nawe ulivyosha kama Bwana Yesu, sasa
Haijalishi mume wako amekufa, haijalishi watoto wako wamekufa, haijalishi umekimbia Mungu kaenda Moabu, anasema njoo. Ni uamuzi ambao wewe ndio unafanya.
naja
Njoo tuombe pamoja.
hivi nilivyo kipofu, maskini na mpungufu, wewe ndiwe utajiri Bwana Yesu, sasa naja hivi nilivyo mimi tu siwezi kujiokoa,
Kama unataka kutoka Moabu, nakwambia njoo, njoo. Hauwezi jiokoa isipokuwa Yesu Kristo.
wewe
Sio mimi ninakuita, hakuna mahali nakupeleka, lakini njoo tukaombe pamoja.
hutanikataa Bwana Yesu, sasa
Kama ni uamuzi wako, njoo. Asante sana dadangu, njoo tukaombe pamoja. Mimi sijui Moabu gani unataka kutoa.
naja hivi nilivyo, mapenzi yamenipa njia wazi, halina mali sitazi Bwana Yesu, sasa naja.
Huwezi ukajiokoa kutoka Moabu, hauwezi. Njoo peke yako, ni sauti yake anakuita. Asante, sitaitana, ni uamuzi waliofanya wao, ndio wanajua. Naomba niombe na hao walio mbele katika uamuzi waliyefanya. Nitaomba kisha Eldorobo utamaliza ya congregation. Naomba nikaombe, niombe na hawa tu, njoo tukanyenyekee kwa magoti, tuombe. Baba, jina lako litukuzwe. Watoto wako wamepiga hatua ya imani, wameacha uoga. Ujasiri walioonyesha ni Ruthu tu aliyeonyesha. Wakafanya uamuzi, uamuzi ya pengine ina gharama, uamuzi ambaye wamefanya Baba ni uamuzi wa muda, ni uamuzi ya kiroho. Yesu Kristo, mimi ni mwenye dhambi, niwapeleke wapi? Naletea watoto wako, wewe unayesoma yaliyo sirini, unajua ni wapi waliyekwama Moabu. Kwa pengine ni kwa kuzaliwa walizaliwa Moabu, Lakini walikuwa na uamuzi sawa na wenzao, lakini wakafanya uamuzi kadri na Ruthu. Mungu wetu, leo ninaomba ukawapokee wawe Waibrania kwa uchaguzi, na uchaguzi watakaofanya wapate mazuri jinsi Ruthu alipata, wapate neema na kibali jinsi Ruthu alipata, kiwango cha mkombozi wetu Yesu Kristo akazaliwa kupitia damu ya Ruthu. Uamuzi waliyefanya, Mungu, neema yako yaambatana na wao, sio hapa tu, hata baadaye. Na wakasema kwa hakika tulimkutana na huyo Yesu, kwa hakika huyo Yesu alitununua, kwa hakika huyo Yesu alihangaika kwa ajili yetu, kwa hakika huyo Yesu alipata aibu kwa ajili yetu, kwa hakika Yesu aliweza kukunywa makali kwa ajili yetu. Wapokee hawa watoto wako, wapokee katika ufalme wako. Utakaporejea mara ya pili, Yesu Kristo wakukulaki mawinguni, wakisema huyu ndiye Yesu Kristo tuliyekuwa na ngoja. Mapenzi yako yatendeke ndani ya maisha yao kila mmoja, ni katika Kristo nimeomba na kuamini.
Tuweze kuomba. Mtakatifu Mungu muumba mbingu na nchi, Baba yetu ishiye juu mbinguni, jina lako lihimidiwe sasa na hata milele. Hakika umekuwa pamoja nasi, umetuongoza katika kipindi hiki chote. Mtumishi wako amenena pamoja nasi. Mungu wetu ishiye juu mbinguni, kuwa pamoja nasi, sema nasi siku zote. Wana wako hawa Bwana, siku zote wanapofanya maamuzi, Mungu wetu uwaongoze wakaweze kufanya maamuzi yaliyo bora, yatakayoleta matunda yaliyo safi. Mungu mfalme wa amani, Mungu mwenye uwezo, tupe amani itokayo kwako iandamane pamoja nasi siku nzima, na hata tutakapoondoka wakati huu Bwana kwenda maanguli ya mchana, utuongoze, na zote tutakaporejea kwa sababu ya induction jioni, Bwana Mungu mfalme, utuelekeze kwenye njia yako. Kuwa nasi sasa na hata milele, na ni katika jina safi la mwana wa Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Asante. Wakati tumefika mwisho, wana wa Mungu, kipindi cha mchana. Wakati wa mchana tumefika mwisho na tutaanza hapa induction mwendo wa saa 8:30. Tuweze zote kuwa tumerudi ndani na tumeketi. Na ningependa dada Piklin aje hapa mbele kusudi aweze kuwapanga watoto jinsi watakavyoenenda.